Nilikuwa na ratiba zingine, lakini niliona hili jambo ni zito zaidi, ilibidi ni cancel yale nije niungane nanyi. Lakini vile vile nichukue wasaa huu kumpongeza mkurugenzi wa kituo hiki Mr. Justice. Hongera sana kwa kazi nzuri, Mwenyezi Mungu akubariki. Nilitamani kuona mkoa wa Dar es Salaam uwe na wakina Mr. Justice hata 100, maana mkoa wetu wa Dar es Salaam una majimbo 10, una wilaya 5, lakini una kata 102. Sasa leo hii kilichofanyika hapa ni kata moja tu kati ya kata 102 za mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli ni jambo kubwa, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa hapa leo nimejifunza kitu kikubwa na nimeondoka na kitu kikubwa sana. Hongereni sana kituo cha Hatua Children's Life Skills kwa hili mnalolifanya. Na mimi nimepata somo, ninakwenda kulifanyia kazi. Natamani kuona kila kata inakuwa na kituo kama hiki. Lakini pongezi zangu pia ziende kwa ndugu zetu, kaka zetu, mapolisi ambao mpo na sisi hapa. Najua ninyi ni sehemu ya jamii yetu, kazi yenu inatulenga sisi, lakini nanyi pia sio kwamba hamkuwa na majukumu, ila mmeona uzito wa jambo hili, ndio maana mmeungana nasi. Asanteni na hongereni kwa kazi nzuri. Vile vile nitoe pongezi na shukrani nyingi sana kwa mshauri Mr. Mulkaz Piran ambaye anatokea ubalozi wa Iraq kuungana nasi hapa. Lakini niendelee kutoa pongezi kwa walimu wote wanaotoa elimu na kuwawezesha vipaji wanafunzi wa kituo hiki, wazazi na wadau wote walioungana nasi kwenye safari hii. Watoto wazuri, nilikuwa na wenzenu kule nyuma nawafundisha kuhusu uongozi, nikakutana na makaka kwenye familia, wengine ndio walikuwa wakubwa, madada kwenye familia. Nimekutana na Monta pale mmoja darasani, au wote ni viongozi. Na nilipowauliza wanamjua kiongozi gani, mmoja aliniambia anamjua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na anampenda. Nimefurahi kusikia watoto hapa, kuna wengine wanataka kuwa wanasheria, wengine wanataka kuwa madaktari, wengine wanataka kuwa mapolisi na mambo mbalimbali. Mnaelewa kila mtoto na kipaji chake. Na mimi nyumbani nina watoto, yaani nilitamani hata wale wenzenu nao niwe nawaleta hapa wanajifunza kama ninyi. Kuna watoto wenzenu wengi sana wapo mtaani, lakini hawajapata nafasi hii mliyopata ninyi. Mmeniambia watoto wapo wanaoenda kanisani kila Jumapili, wapo wanaoenda msikitini kila Ijumaa, na nikawaomba kwa kuwauliza, mnajua kusali? Mkaniambia mnafahamu. Kwa hiyo ambao sikuongea nao ndio naongea na ninyi sasa hivi. Niwaombe watoto wazuri mnaoenda kanisani na mnaoenda msikitini, kabla hamjalala usiku, muwe mnasali, mnamuomba Mwenyezi Mungu, mnamuomba Allah awajalie kile mnachotamani kuwa. Mungu akujalie ili uweze kuwa. Lakini pia muombee wazazi, mjiombee ninyi wenyewe, muombee walimu wanaofundisha hiki, muombee sana. Mzingatie haya mnayojifunza. Hamwezi kuwa hivyo mnavyotaka kuwa kama hamtaweka bidii kwenye mafunzo haya. Mmesikia watoto wazuri? Leo hii nimekuja hapa, lakini haitakuwa mwisho wangu kuja hapa. Nitakuja siku nyingine, nitakuja na mbunge wa Ukonga, nitakuja na madiwani wa kina mama wa jimbo hili la Ukonga. Natamani sana na wao waje waone kitu hiki kikubwa chenye thamani ndani ya jimbo lao na kata yao. Mimi natokea jimbo la Kawe ndani ya kata ya Makongo.
Nimepita kata nyingi sana mpaka kufika hapa, lakini hata ndani ya kata yangu hiki kitu hakipo. Kwa hiyo natamani na mimi nitakwenda kukaa na diwani wangu, nitakwenda kukaa na wadau, nitawaeleza nilichojifunza hapa leo, ili na mimi ndani ya kata yangu, yani kabla hakijaanza kwingine, at least kianzie pale. Lakini natamani kuona mbunge na madiwani wa jimbo hili na kata hii kwa macho yao waje waone hiki kituo, ili nguvu hii na jitihada hizi zisambae kwenye kata zingine. Mr. Justice, hongera sana. Huu ni ubunifu mkubwa sana. Sisi kama viongozi, wawakilishi wa serikali, tunatakiwa tukusemee ili hiki unachokifanya kionekane. Wapo watu wana uwezo mkubwa wa kifedha, wa mambo mbalimbali, lakini hawakuweza kupata ubunifu na kipawa cha kuweza kuwaza kitu kikubwa kama hiki. Hii ni zaidi ya sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akujalie, akupe umri mrefu, akuongezee hekima, busara na roho ya huruma ya kuendelea kuwashika watoto wetu. Huenda leo hii tunazungumza hapa, tuna wabunge hapa, tuna mawaziri hapa, na huenda rais ajaye miaka ya mbele yuko hapa, lakini sababu na chanzo ikawa ni kituo hiki. Pamoja na yote haya, nami pia kwa imani yangu naendelea kukiombea kituo hiki na kukuombea wewe na wadau wote waliokusaidia kituo hiki. Hongereni sana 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 kwa hili kubwa mlilolifanya.